Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ya muallima Adam 'allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tunaendelea na kitabu chetu Bulughul Maram min adillati al-ahkam cha Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Tupo na babu sifati salah, mlango wa namna ya kusali au sifa ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hadithi nambari 262 kwa mujibu wa kitabu changu, ambapo anasema rahimahullah: wa an Malik ibn al-Huwairith radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam bwana Malik ibn al-Huwairith, radhi za Allah ziwe juu yake, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, sallu kama raaitumuni usalli, yani salini kama mlivyoniona mimi ninasali. Sallu kama raaitumuni usalli, hadithi maarufu kabisa, mashuhuri. Salini kama mlivyoniona mimi ninasali. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari, imepokewa na Imam al-Bukhari. Hadithi hii ni hadithi maarufu, ni hadithi mashuhuri ambayo ndani yake kuna amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuamrisha umma wake, umma twatokea masahaba mpaka umma wa mwisho kabisa, ambayo amri yake imejumuisha namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotaka watu na umma mzima umfuate katika kutekeleza sala. Jazakallah. Kwa hiyo hapo tunachojifunza, ma yukhadhu min alhadith, mafunzo ambayo yanayopatikana katika hadithi hii. Hadha alhadith yadullu ala aslaini adhimain, hadithi hii inajulisha misingi miwili mikuu. Kuna misingi miwili mikuu ambayo inatufahamisha hadithi hii. Wa kwanza, dilalatu alhadithi ala anna af'ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi salati wa aqwalahu fiha, yani hii inajulisha kwamba vitendo vya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya sala na maneno yake yale anayoyasema katika sala hizo, fiha bayanun lima ujmila min al-amri biha fi al-Qur'ani al-Karim, ndani yake kuna ubainifu wa yale yaliyofungwa katika maamrisho ya Qur'ani tukufu. Sawa? Yani Qur'ani imekuja kuamrisha moja kwa moja kiujumla, wa aqimu ssalata wa atu zaka, warka'u ma'a raki'in. Sawa? Ni amri hizo kwamba simamisheni sala na mtoe zaka na mrukuu pamoja na wenye kurukuu, yani mswali pamoja na wenye kuswali. Wa aqimi salata, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Yani kuna amri chungu nzima zinazoamrisha watu wasali, lakini je, tusali vipi? Sasa hadithi hii imekuja kufundisha ya kwamba vile vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno yake ndani ya swala ndiyo ubainifu wa yale majumuisho au ile amri iliyokuja katika Qur'an tukufu kwamba tusali vipi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio anakuja kutubainishia sasa namna ya kuswali kwa vitendo vyake. Sawa eh? Wanzalna ilaika alkitaba tibyanan likulli shay. Au akasema katika aya nyingine kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye mbainifu, yeye ndiye mwenye kubainisha yale yaliyokuja katika Qur'an. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, na tumeteremsha kwako wewe utajo, yani Qur'an, ili uwabainishie watu yale yaliyoteremshwa kwao. Sawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majukumu yake ni kuja kutufafanulia yale maamrisho ya ujumla yaliyokuja katika Qur'an tukufu. Kwa hiyo ni ubainifu wa amri iliyokuja katika Qur'ani wa fil ahadithi sharifa, na amri zilizokuja katika hadithi tukufu. Al-aslu thani, msingi wa pili ambao tuna ufahamu kupitia hadithi hii ni kwamba wujubu iqtidai nnasi bihi sallallahu alayhi wasallam, ulazima wa watu kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani wajibu na ulazima wa watu kumfuata bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam fima yafaluhu min as-salah, katika yale mambo anayoyafanya kupitia sala, na si sala tu, bali mambo yote anayoyafanya katika maisha tunatakiwa tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, madam mambo hayo hayajakuwa ni mahsusi kwake yeye. Lakini kwa kuwa hapa tunazungumzia masala ya sala, basi utasema ni wajibu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala anayoisali. Kwa hiyo fakullu ma hafadha alaihi min af'aliha wa aqwaliha, kwa hiyo mambo yote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyahifadhi na kuyatunza katika matendo ya sala na katika maneno yake, wajaba ala al-ummati fi'luhu, inawajibika kwa umma kuyafanya matendo hayo. Inawajibika kwa umma kuyafanya matendo hayo, illa lidalilin yakhussu shay'an min dhalika, isipokuwa kwa dalili ambayo inahusisha kitu katika hayo, kama tulivyotangulia kusema. Yani ikiwa kuna maamrisho ambayo ni mahsusi kwake yeye tu, pale itakuwa ni mahsusi kwake. Kwa hiyo itapokuja dalili inayoonyesha kwamba hili ni maalum kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi hilo litakuwa ni maalum kwake yeye tu. Sawa eh? Mfano kama kusali sala za usiku, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake yeye ni jambo la lazima, kwa sababu ameamrishwa, min al-laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Yani na katika sehemu ya usiku basi simama uhuishe, ufanye tahajjud kwa ajili yake Allah jalla jalaluhu. Nafilatan lak, hiyo ni ziada ya kheri kwako wewe, ni ziada ya sunna kwako wewe. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, ili aje akufufue Mola wako katika kisimamo chenye kusifiwa, yani pahala ambapo utasifiwa na watu wote na umma mzima na viumbe vyote, yani ile sehemu ambayo ni ash-shafa'atul uzma, uombezi mkubwa ambao atauombea Mtume sallallahu alayhi wasallama. Sawa eh? Pia akaamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia aya nyingine kwamba qumil laila illa qalilan nisfahu au inqus minhu qalilan. Kwa hiyo zile ni amri zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini umma amri zile zinakuwa ni za sunna tayari. Au Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa mwanamke bila ya mahari, hiyo ni mahsusi kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini umma mzima hairuhusiwi kuoa bila ya mahari, ni lazima umpe japo kitu kidogo. Sawa eh? Kama alivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wama malakat wama malakat yaminuka mimma afaa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'ak wa imra'atan mu'mina, yani na umehalalishiwa ewe mtume mwanamke yoyote mu'min, in wahabat nafsaha linnabii, ikiwa atajitoa zawadi nafsi yake kwa mtume, in arada an-nabiyyu an yastankihaha, ikiwa atataka mtume kumuoa mwanamke huyo, khalisatan laka min duni lmuminin, hiyo ni maalum kwako wewe, si kwa waumini wote. Sawa, imekuja wazi katika Qur'an kwamba hili jambo la kumuoa mwanamke bila ya mahari ni maalum kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kinyume na waumini wote. Kwa hiyo kutapokuja jambo au hukumu katika dini ambayo ikafafanua kwamba ni maalum kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hiyo inakuwa ni kwake maalum, kama vile kuoa zaidi ya wake wanne, hiyo ni mahsusi kwake yeye, na kadhalika katika mambo mbalimbali, khasaisun nabii sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni mbalimbali wametunga vitabu vya kueleza yale mambo mahsusi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mambo ambayo hakuhusisha mtume sallallahu alaihi wasallam kwake yeye, basi hayo tunapaswa sisi kumfuata, na asli ya mambo yote kwamba tunatakiwa tumfuate, isipokuwa machache tu ambayo ndiyo yamekuwa ni mahsusi kwake yeye. Pia vile vile katika mafunzo tunayoyapata hapa ni kwamba hadha al-aslu thani mustaqim, kwamba msingi huu wa pili umesimama kisawasawa barabara, lau lam yuaridhu hadithu al-musii fi salatihi, lau kama usingelipingwa na ile hadithi ya yule aliyekosea katika sala yake. Hadithi hii inatupitia mara kwa mara katika darsa zetu, hii hadithi ya yule aliyekosea sala yake, sikia tunaikumbuka kwamba aliingia mtu katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallam yupo, basi akasali bwana yule. Alipomaliza akaenda kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallam akamrejesha akamwambia, salli fa innaka lam tusalli, kasali tena kwa sababu wewe huja swali. Sawa? Kwa hiyo akafanya hivyo kama mara tatu hivi mpaka mwisho akasarenda, unaweza kusema kwa maana akasalim amri ya kwamba ya Rasulullah, mimi siwezi kuswali vizuri zaidi ya hivi, kwa hiyo nifundishe ya Rasulullah. Kwa hiyo akamfundisha akamwambia, basi utakapo taka kusali basi hakikisha tawadda wudu'aka lis-sala, kwa maana tia udhu vizuri, asbigh alwudu, jieleze udhu vizuri, kisha hapo elekea kibla, ulete takbira, alafu thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran. Akampa maelekezo kwamba kisha usome kile ambacho kitakuwa ni chepesi kwako katika Qur'an. Baada ya hapo thumma rka hatta tatma'inna raki'a, kisha urukuu mpaka utulizane katika hiyo rukuu. Thumma rfa hatta tatma'inna qa'iman, kisha nyanyuka mpaka utulizane katika kisimamo. Thumma sujud hatta tatma'inna sajida, kisha sujudu mpaka utulizane katika hiyo sijida yako. Thumma rfa hatta tatma'inna jalisa, kisha nyanyuka kutoka kwenye sijida mpaka utulizane katika kikao hicho, kisha sujudu tena utulizane, kisha simama. Alafu mwisho akamwambia thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, kisha fanya hayo katika sala yako yote. Kwa hiyo hapo wanazuoni wameichukulia hadithi hii kwamba ni msingi wa yale mambo ya lazima katika swala, kwa maana Mtume sallam amemfundisha yule sahabi yale mambo ya lazima ambayo yatakuwa akiyafanya swala yake itakuwa ni sahihi, lakini yale mambo ya sunna aliacha kumfundisha. Na kikubwa alichokisisitiza pale ni ile al-itminan au itumanina, yani utulivu katika swala. Ndio maana katika kila hatua alikuwa anamwambia Hatta tatmainna, hatta tatmainna, yani mpaka utulizane, mpaka utulizane. Kwa hiyo ndo akasema wanazuoni kwamba pale ilikuwa yeye anachokosea ni ule utulivu katika ile swala yake, alikuwa hatulii vizuri. Hii ndiyo sababu ya kurejeshwa katika ile swala na kuambiwa kwamba hakuswali. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba kwa wale ambao wana tabia hiyo ya kudonoa donoa katika swala, basi waache, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawajaswali, swali tena, kwa sababu wewe hujaswali. Kwa hiyo itakuwa unajihangaisha bure na hatimaye itakuwa ni mzigo na ni dhima mbele ya Allah jalla jalalu. Utahesabika kwamba hujaswali na swala ile itakuwa ni deni. Kwa hiyo tunatakiwa tujirekebishe katika swala zetu. Kwa hiyo hadithi hii au msingi huu wa kwamba tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo ni lazima, unapingana kidogo na hadithi hii ya yule aliyekosea katika swala yake akafahamishwa, alladhi qala alulamau fihi, hadithi ambayo wanazuoni wamesema kuhusiana na hadithi ile kwamba inna ma lam yudhkar fihi min ahkami salah fahuwa ghairu wajib, kwamba hakika kile ambacho hakikutajwa katika hadithi ile katika ahkami mbalimbali za sala, basi hicho inakuwa si lazima. Fahuwa ghairu wajibin, kitu hicho inakuwa si lazima. Tayari hapo. Kwa hiyo hiyo ndo msingi ambao wanazuoni waliosema kama tulivyoeleza kwamba wamesema wanazuoni kwamba yale yaliyofundishwa ndiyo mambo ya lazima, kwa hiyo mengineyo yanakuwa si lazima, illa bidalilin khasin, isipokuwa kwa dalili maalum itayokuja kuonesha ulazima wa kitu kile. Kwa hiyo fahinaidhin yuqalu fi hadithi Malik ibn al-Huwairith. Kwa hiyo kwa hapo sasa tutasema kuhusiana na hii hadithi ya Malik ibn al-Huwairith kwamba sallu kama raaitumuni yusalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali, kwamba ma kana al-amru fihi lilwujubi yajib, kwamba kile ambacho amri yake inakuwa ni ya lazima, basi hicho kitalazimika kufanywa katika swala. Wama kana al-amru fihi lilistihbabi yustahabu, na kile ambacho amri yake ni ya sunna tu, basi kitu hicho kukifanya kitakuwa ni sunna. Sawa eh? Wa huwa yadullu ala almashru'iyyati almutlaqa lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, na pia vile vile inajulisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anapofanya jambo, basi jambo hilo linahesabika kwamba ni jambo la kisheria, ni jambo ambalo linapaswa kufuatwa. Tayari hapo eh? Tayib. Kwa hiyo hadithi hii kwamba swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali, ndo anasema wanazuoni kwamba kuna mambo ndani yake yatakuwa ni ya lazima, hayo anayofanya Mtume sallam katika swala, na kuna mengine humo yatakuwa ni ya sunna ambayo si lazima kuyafuata. Itategemea na hizo dalili nyinginezo, ikiwemo hii hadithi aliyekosea swala yake na nyinginezo ambazo zitatuonesha uwajibu na ulazima wa kufanya vile ambavyo tulivyoamrishwa. Katika mafunzo vile vile tunajifunza katika hadithi hii kwamba anna salata nabii sallallahu alaihi wasallam hiya salatu tammatu wal kamila, kwamba hakika sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali ndiyo sala iliyotimia na kukamilika, allati man ihtadhaha, ambayo yule aliyeifuata na kufuata hatua zake alizokuwa akipita Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala yake, faqad akmala salatahu, basi huyo inakuwa ameshakamilisha sala yake, ambaye amekamilisha vizuri basi huyo inakuwa tayari ameshaikamilisha swala yake. Wa atamma ibadata rabbih, na inakuwa ameshatimiza ibada ya Mola wake. Sawa eh? Yani ukafanya vile vile kama alivyokuwa akifanya Mtume sallam katika swala yake, basi swala yako pia inakuwa imekamilika. Wama dama almuslimu ma'muran biliqtidai bin nabii sallallahu alayhi wasallam fi salatihi, na madam muislamu ameamrishwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sala yake, fa innahu la yumkinu dhalika illa bitaallumiha, sasa halitowezekana jambo hilo isipokuwa kwa kujifunza hiyo swala. Sawa eh? Haya, ukiambiwa swali kama ulivyomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anaswali, na Sisi hatujamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutamuonaje? Taban tutamuona kwa kusoma yaliyomo katika vitabu. Tayari tutamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusoma yaliyomo katika vitabu, ndipo tutapomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa tunaona uwajibu sasa wa kuisoma sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu, ili tuweze kusali kama alivyokuwa akiswali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika tunaona wujubu lihtimami wal inayati bis-salah, ni wajibu kulitilia umuhimu na kulitilia mkazo na msisitizo sana suala zima la swala, wa ijadatiha wa itqaniha, na ni wajibu kufanya vizuri zaidi na kufanya katika hali ya umakini wa hali ya juu. Tukiswali tuswali kwa hali ya umakini wa hali ya juu. Dhalika annahu sallallahu alayhi wasallam huwa alqudwatu wal uswatu fil af'ali kulliha. Hii ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo kigezo na ni kitu ambacho kinachofuatwa na ni dira Mtume sallam katika vitendo vyake vyote. Walam tukhassa qudwatuhu fi salati faqat, na wala haukuhusishwa ile kumfuata kwake katika sala tu, bali katika maisha yote kama tulivyotangulia kusema. Kadhalika tunaona mutaallimu salati min ghairihi biliqtidai la yadhuruhu, mtu ambaye anayejifunza sala kupitia mtu mwingine, akirukuu na yeye anarukuu, akiinuka na yeye anainuka, sawa eh? Yule anayejifunza sala ile kwa kumfuata mtu mwingine, la yadhuruhu, jambo hilo halimdhuru, na ndivyo inavyotakiwa, sawa eh? Madamu mtu yule atakuwa anaijua ile swala, kwa hiyo ni vyema kujiigiza kwake, hata kama pengine hawaswali jama, akamuona tu mtu anasali na yeye akajijua kwamba hajui kuswali vizuri, basi akawa anamfuata yule mtu, hakuna tatizo. Au wakati mwingine umechelewa, umeswali, imamu ameshatoa salamu, umesimama labda ukababaika na ukaona kwamba kuna mwenzako mumeingia pamoja katika ile swala. Kwa hiyo ukimfuata yule, basi pia hakuna tatizo, sawa eh? Ndio uzuri umfuate ili kwamba uweze kuihifadhi ile swala yako. Kwa hiyo inakuwa ndio hiyo, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikiswali, yani muswali kiusahihi. Na ukijigeza na mtu anayeswali kiusahihi kama alivyoswali Mtume sallam, manake kama unakuwa kama umemuiga nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa eh? Kadhalika tunaona kwamba anna almusalliya idha arada an yuallima bisalatihi ghayrahu, kwamba yule anayesali akikusudia kumfundisha swala yake mtu mwingine, sawa, fa inna hadhihi niyata la tunqisu min salatihi wala tukhillu biha, basi nia hii aliyokuwa nayo hii ya kutaka kumfundisha mtu mwingine kupitia ile swala yake, hiyo haitompunguzia katika ujira wa ile swala yake, wala haitotia dosari tayari swala ile haitotia dosari wala haitotia doa katika ile swala yake, bali atapata ujira zaidi, kwa maana atapata ujira wa sala na ujira wa kufundisha, na wala haitoingia kama pengine anajionesha au vipi, atakuwa kwamba anamfundisha mtu tayari hapo. Na hii hasa hasa pia kwa wale wageni katika Uislamu, wasiachwe kuswali peke yao madam uwezekano wa kuswali na mtu upo. Kwa hiyo wale watakuwa wanafundishwa, au hata watoto katika kuswali nao pia vile vile ni vyema ukawaonesha mfano wa namna ya kuswali wakawa wanakuiga tayari hapo. Pia vile vile tunajifunza kupitia hadithi hii kwamba anna thanaa al-insani ala amalihi, kwamba ile mtu kujisifu kwa yale matendo yake, watazkiyatahu iyahu, na kujitakasa yale matendo yake, idha kana limaslahatin, itapokuwa kwa maslahi maalum, Walam yaqsid riya, na wala ikawa hakukusudia kujionesha, ndo kama tulivyosema, fa innahu jaizu, basi jambo hilo linafaa. Akisema kwamba jamani, kazi yangu hii kwa namna nilivyojitahidi, basi atakayeifuata hii basi atafanikiwa sana. Kwa hiyo hajakusudia kujionesha, bali alikusudia kwamba watu wamfuate ili nao wafanye kazi vizuri zaidi. Sawa eh? Naam. Kama qala Yusuf alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam, inni hafidhun alim. Alipomwambia yule mfalme kwamba ij'alni ala khazaini al-ard, nijalie mimi niwe msimamizi wa hizi khazina za ardhi, mazao na kadhalika, yote yanayotoka hayo niwe mimi ndiyo waziri wake, ndio kiongozi wake. Inni hafidhun alim, hakika yangu mimi ni mdhibiti na ni mjuzi, kwa maana kila kitu naweza kukidhibiti sawa sawa, na ni mjuzi wa kupangilia mahesabu na kadhalika. Kwa hiyo kajisifu pale, lakini kwa lengo zuri la maslahi, kwamba anataka kusaidia watu katika kuhifadhi mazao na katika kuyatunza vizuri. Na akasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, lau a'lamu ahadan a'lama minni bikitabillah la rahaltu ilayhi. Ya anasema lau ningelimjua mtu yoyote yule ambaye ni mjuzi zaidi kuliko mimi kwa kitabu cha Allah, basi ningelisafiri kuelekea kwake. Sawa eh? Anasema lau ningelimjua kwamba kuna mtu ambaye anakifahamu zaidi hichi kitabu cha Allah, anaifahamu zaidi Qur'ani kuliko mimi, basi ningelisafiri kwenda kusoma kwake. Lakini bahati mbaya hakuna aliyenizidi, ndo maana yake. Sawa eh? Hakuna aliyenizidi. Kwa hiyo hiyo anaonyesha namna gani kwamba alivyopiga hatua kubwa katika ilmu ya Qur'an. Tayari hapo eh? Hakukusudia kujionyesha, bali alikusudia kwamba kueleza namna gani kwamba mtu anavyotakiwa asitosheke katika kutafuta ilmu. Tayari hapo eh? Tayib. Kwa hiyo hayo ndiyo baadhi ya mafunzo ambayo tunayapata kwenye hadithi hii ambayo anasema rahimahullah, wa an Malik ibn al-Huwairith radhiyallahu anhu qal, kutoka kwake bwana Malik ibn al-Huwairith radhi za Allah ziwe juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nasali. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hiyo imepokewa na Imam al-Bukhari. Naomba kitabu kimoja. Hadithi inayofuata nambari 263 katika kitabu changu. Katika vitabu vingine ni nambari 318. Tayib, shukran. Anasema rahimahullah, wa an Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwake sahaba Imran bin Husayn radhi za Allah ziwe juu yake, qala, amesema qala li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema alisema kunambia mimi mtume sallallahu alayhi wasallam, salli qa'iman, sali katika hali ya kusimama. Ni amri hiyo, salli qa'iman, sali katika hali ya kusimama, ukiwa umesimama ndio swali. Fa in lam tastati' fa qa'idan, kama hukuweza basi swali katika hali ya kukaa. Sawa eh? Fa in lam tastati' fa qa'idan, kama huwezi kusimama basi swali ilhali umekaa. Fa in lam tastati' fa ala jambin, na kama hukuweza kusali kwa kukaa basi sali ilhali umelalia ubavu. Fa ala jambin, basi sali kwa kulalia ubavu. Sawa eh? Kitabu changu kimeishia hapa, lakini vitabu vingine nasema wa illa faaumi. Sawa eh? Wa illa faaumi, ndio kwa Sheikh Qasim imemalizia eh? Ndio hapo ilipomalizia wa illa faaumi bas, au faaumi imaan, alafu ikaja rawahu al-Bukhari, si ndio? Tayib. Kama si hivyo, yani huwezi leo kulala kwa ubavu, wa illa faaumi, kama huwezi basi ashiria. Wa illa faaumi, kama huwezi hata kulala kwa ubavu, faaumi, basi ashiria. Tayari hapo eh? Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari, imepokewa na Imam al-Bukhari. Neno jamb lililotajwa katika hadithi hii, jamb yutlaqu ala iddati maani mutaaddida, linatumika katika maana mbalimbali. Wa minha, miongoni mwa maana hizo, shaqqul insan, ni ule ubavu wa mwanadamu, alladhi huwa ma tahta ibtihi ila kashhihi, sehemu ambayo ni chini ya kwapa yake mpaka kwenye nyonga yake hapa. Sawa eh? Hii ndiyo ubavu unaoitwa ubavu. Wa jam'uhu, na wingi wake, junubun wa ajnab, huo ndio wingi wake. Wa huwa almuradu huna, na hii ndiyo makusudio ya hapa. Sawa eh? Hayo ndiyo makusudio ya hapa. Kwa hiyo ma yukhadhu min alhadith, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii. Hadithi hii inajulisha moja katika nguzo za swala au nguzo za swala hasa. Katika nguzo za swala ni alqiyamu ala alqadir, ni kisimamo kwa mwenye uwezo. Kwa hiyo hiyo tunajifunza hapa kupitia amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, salli, swali, qaiman, hali ya kuwa umesimama tayari hapo eh. Kadhalika yadullu alhadith, vile vile inatujulisha hadithi hii ala maratibi salati almaridhi almaktuba, juu ya zile daraja za sala ya mgonjwa. Sala yenyewe ni ya fardhi, sala ya fardhi kwa mgonjwa, na zile daraja za namna ya kuswali ile sala yake. Kwa hiyo fayajibu alayhi alqiyamu in qadira alayhi, kwa hiyo italazimika juu yake kusimama ikiwa ataweza kisimamo hicho. Sawa eh? Fayajibu alayhi alqiyam, kwa hiyo itawajibika juu yake mgonjwa au mtu mwingine yoyote kusimama ikiwa ataweza kufanya hivyo. Liannahu ruknun min arkani salati almaktuba, kwa sababu hiyo ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala ya fardhi, hiyo kusimama. Walau mu'tamidan, hata akiwa ametegemea kitu mtu huyo mgonjwa, au mustanidan ila shay'in min asa, au ameegemea kitu kwa mfano bakora au gongo au jidar, au ameegemea ukuta au nahwi dhalik, au mfano wa hayo, ili mradi kwamba amesimama basi aswali katika hali hiyo. Sawa eh? Kwa hiyo fa in lam yastati alqiyam, sasa kama mgonjwa huyo hakuweza kusimama, au shaqqa alayhi, au kikampa tabu kisimamo hicho fatalzamuhu qa'idan, basi itamlazimu yeye kuswali ilhali amekaa. Itamlazimu kuswali ilhali amekaa. Walau mustanidan, hata kama ameegemea ukuta au ameegemea kitu chingine wayarkau wayasjudu maa alqudrati alayhi, na atakuwa ana rukuu, atakuwa ana sujudu ikiwa ataweza kufanya hivyo. Sawa eh? Atakuwa ana rukuu, atakuwa ana sujudu ikiwa ataweza kufanya hivyo. Fa in lam yastati alqu'ud, sasa kama hakuweza kukaa sasa, Kama hawezi kukaa mgonjwa huyo, au shakka alaihi, au kikampa tabu kile kitako, akawa tabu hawezi kukaa. Kwa hiyo fayusalli ala jambihi, ataswali ubavu ubavu, yani atalalia ubavu wake huku ameelekea kibla, basi ataswali. Waljambu alaymanu afdal, na akilalia ubavu wa kulia ndiyo bora zaidi. Na ndio maana inasuniwa mtu akilala alale ubavu wa kulia, na mtu akizikwa anazikwa akiwa amelala ubavu wa kulia, analazwa kwa ubavu wa kulia, sawa, kuonesha kwamba mtu kulalia ubavu wa kulia ndiyo bora zaidi akiweza. Lakini katika hali ya ugonjwa pengine huo ubavu wa kulia ndo kunakomuuma, kwa hiyo atalalia ubavu wa kushoto kwa dharura, sawa. Fa in salla mustalqiyan ila alqiblati sahha, na ikiwa atasali huku amelala chali na miguu imeelekea kibla, pengine kitanda chake kimeelekezwa kibla na yeye amelala chali hivi, sawa. Saha, itasihi pia sala yake tayari. Yani kama haiwezekani hiyo kulazwa ubavu, na wakati mwingine inakuwa ni uzito, sababu ubavu inabidi lazima uwe na kitu cha kutegemea, sawa. Na wakati mwingine inakuwa ni uzito, mtu yuko kitandani. Allah atuhifadhi na waafu wagonjwa wetu. Kwa hiyo ikiwa ni shida hiyo kulalia ubavu, basi atalazwa vile vile chali, atakuwa anasali mwenyewe, sawa. Fa in lam yastati, sasa kama hakuweza hata hivyo, au maa imaan birasihi, ataashiria kwa ishara ya kichwa chake, sawa. Kichwa atakipeleka juu chini, juu chini. Ikiwa atanyanyuka basi kichwa kitanyanyuka. Ikiwa atarukua atakipeleka kiasi. Ikiwa atasujudu atakipeleka chini zaidi, sawa. Hiyo ndiyo au imaan, ashiria kwa ishara, lianna al-ima bimaana al-ishara, ima maana yake ni ishara. Tayari hapo. Kwa hiyo mtu kama hawezi kulalia ubavu akaswali, basi hata kuashiria kwa kichwa chake tu itatosheleza. Wayakunu imauhu lisujudi akhfadha min imaihi lirukui, na inakuwa ile ishara yake kwa kusujudu iende chini zaidi kuliko ishara yake kwa kurukuu, kama tulivyoeleza. Yani kichwa chake hichi wakati anajalia kwamba yuko kwenye rukuu, basi kisiende sana kama vile kinavyokwenda sana katika sijida, kwa sababu sijida inatakiwa iende chini zaidi kuliko rukuu. Kwa hiyo tofauti hiyo pia ionekane katika ile uashiriaji wake, sawa. Mwenyewe atajalia tu, hapa niko rukuu, hapa nikienda zaidi ni sijida. Kwa hiyo hiyo litamyizi baina ruknaini, ili kupambanua zile nguzo mbili za rukuu na sijida. Walianna sujuda akhfadhu min arrukui, na kwa sababu sijida imekwenda chini zaidi kuliko rukuu. Tayib, la yantakilu min halin ila halin, mtu haitofaa kuhama kutoka hali moja kwenda hali nyingine, aqalla minha, ambayo ni hali ya chini zaidi kuliko ile anayoiweza. Illa inda alajz, isipokuwa anapokuwa hawezi kabisa. Pale anapokuwa hawezi kabisa kufanya ile ya juu yake, basi ndo ataweza kuhamia ile hali nyingine. Kwa maana mtu haitofaa kuswali kitako hali ya kuwa anaweza kuswali kwa kusimama, au hatuweza kuswali kwa kulala madam anaweza kuswali kwa kukaa, wa hakadha, na namna kama hiyo. Maana kwa masikitiko tunaona baadhi ya watu, mtu anakwenda na harakati zake kama kawaida, lakini tu ukifika muda wa sala basi kashanyoosha miguu, kashakaa kitako, Allahu akbar, Sasa vipi? Mbona huku harakati zako na kwenda kama kawaida, unafanya mambo yako, lakini ukija kwenye swala unakaa kitako, Allahu akbar. Sasa hiyo je, haionyeshi kwamba wewe unaweza kuswali kwa kusimama? Labda atasema kwamba magoti ndo tatizo. Sawa, magoti, lakini je, hakuna njia nyingine ya wewe kukufanya kwamba uendelee kuswali kwa kusimama, lakini ikifikia kutegemea yale magoti tu ndo usiyategemee? Na njia hiyo ipo, weka kiti, sawa, Unaweka kiti nyuma yako, halafu unaswali kwa kusimama, Allahu akbar, unasoma kama kawaida, utarukuu kama kawaida, utaitidali. Sasa kwenye sijida si ndio inakusumbua kusujudu au vipi? Na vitako vile vikao vinakusumbua, basi utakaa kwenye kiti katika hali ya kusujudu ile, na katika hali ya kukaa tashahud. Ukishamaliza hapo tena unanyanyuka kama kawaida, sawa. Lianna ad-darurat tuqaddaru biqadariha, wanasema wanazuoni, kanuni ya kifiqhi, qaida min alqawaid alfiqhiyya, ni kanuni katika kanuni za kifiqhi. Wanasema kwamba dharura inapimwa kwa kiwango chake tu. Ile dharura uipime kwa kile kiwango chake, yani isiwe kwamba dharura unaipitiliza mpaka, sawa, kwamba umepata dharura tena ndo umepata sababu ya wewe tena kufanya yale mambo ambayo uliyotaka kuyafanya. Jambo hilo tumche Allah, sawa, Tumche Allah na tusitumie zile ruhusa zake katika mambo ambayo hayastahili kutumia. Tayari hapo? Tayib. Kwa hiyo mtu hatakiwi kabisa kutumia kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine ambayo ni ya chini, isipokuwa kunapokuwa hawezi kabisa. Anapokuwa mtu hawezi kabisa, basi pale sasa ndipo atapokuwa atapohama kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Au inda almashaqqati anil halati alula, au pale anapokuwa anapata tabu kutokana na ile hali ya kwanza, sawa? Yani hata akisimama basi hiyo kusimama kwake anapata tabu, hata hiyo khushui haipatikani vizuri, sawa. Kwa hiyo hapo atasali kwa kukaa. Lianna lintiqal min halin ila halin muqayyadun biadami listitaa, kwa sababu kuhama kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine, hiyo imewekwa sharti ya kwamba iwe mtu hawezi. Sharti yake ni kwamba kutokuweza. Kama huwezi ndio unahamia katika hali nyingine, lakini kama unaweza basi utabaki katika hali ile ile. Tayari hapo? Wa haddu almashaqqa, na kiwango cha hayo mashaka, allati tubihu salata almafrudata jalisan, ambayo yanakuhalalishia wewe uswali swala ya fardhi kwa kukaa. Kiwango chake ni kipi? Wanasema wanazuoni kwamba kiwango chake hiya almashaqqatu allati yadhhabu ma'aha alkhushu', ni yale mashaka ambayo khushu'i inaweza ikakuondokea kwa mashaka yale. Yani mtu akisimama basi miguu inamwaka moto, yani hata hiyo khushui katika swala haipo. Basi hapo ataambiwa kwa kiwango hicho huwezi kuswali kwa kusimama, ni lazima uswali kwa kukaa, sawa? Kwa sababu gani? Dhalika anna alkhushu'a huwa akbaru maqasidi salah, hii ni kwa sababu khushui ndiyo makusudio makubwa zaidi katika swala. Yani makusudio makubwa katika swala zetu ni khushui, ile unyenyekevu na namna ambavyo tunavyojidhalilisha kwa Mola wetu. Yale ndiyo makusudio makubwa, sio kuinama na kuinuka tu na kugeuza nyuso zetu mashariki na magharibi ikawa ndiyo tumefanya wema mkubwa. La, Je, hiyo khushui hasa inapatikana katika swala yako? Hayo ndio makusudio makubwa ya swala, kama ashara ila dhalika Imamu al-Haramain al-Juwaini, anasema kama alivyoashiria hilo Imam al-Haramain al-Juwaini, sawa, katika wanazuoni wa usul al-fiqhi. Tayib, al-a'dharu allati tubihu as-sala, nyudhuru ambazo zinahalalisha mtu kusali almaktuba, kusali swala ya fardhi qa'idan, katika hali ya kukaa, kathira, ziko nyingi. Ukiachilia mbali hiyo kuumwa, zipo na nyudhuru nyinginezo ambazo zinamhalalishia mtu kusali ilhali amekaa. Kwa hiyo falaisa khasan bilmaradhi faqat, hii haiko mahsusi kwa mtu kuumwa tu. Faqisaru saqfi alladhi la yastati'u alkhuruja minhu, yani mathalan ile ufupi wa dari, ufupi wa dari ambao mtu hawezi kutoka pale alipo. Dari nyingine inamfanya yeye awe anakaa tu muda wote, hawezi hata kusimama na hawezi kutoka sehemu ile. Basi huo ni katika nyudhuru ambazo zitatumfanya aswali kitako, sawa eh? Kwa sababu kusimama ndo huwezi. Kwa hiyo utaswali vipi? Utaswali vile utavyoweza, utashuka katika ile hali ya chini yake ya kuswali katika hali ya kukaa. Tayari hapo eh? Kadhalika wassalatu fi safina, na kuswali vile vile katika jahazi mathalan, sawa eh? Kuswali katika jahazi ni katika nyudhuru. Wakati mwingine jahazi lina yumba yumba na unahofia kwamba ukiswali kwa kusimama unaweza ukazama, sawa. Kwa hiyo kama haikuwezekana kuswali kwa kusimama hapo, basi utaswali kwa kukaa. Kadhalika katika boti, katika meli, ikiwa haiwezekani, inayumba yumba, mawimbi na inahatarisha wengine mtu maisha yake, basi ataswali kwa kukaa, sawa eh? Au sayara, au wakati mwingine katika gari Ingine umepanda gari basi la abiria, huna uwezo wewe wa kusimamisha wa kila wakati wa swala na safari ni refu, ukifika huko muda wa sala umeshatoka. Kwa hiyo utasali katika kiti na hakuna sehemu ya kusalia, kwa hiyo utasali kwenye kiti. Au tayara inda alhajati ila dhalik, au utasali katika ndege au treni au mfano wa vyombo kama hivyo, utasali kwa kukaa, kwa sababu aghlabu wakati mwingine nakuwa hakuna eneo lililotengwa kwa ajili ya kusali. Lakini niliwahi kuona rushiwa video clip moja kwamba katika ndege fulani kumetengwa sehemu maalum hivi kwa ajili ya watu kuswali. Kwa hiyo ni jambo la kheri. Na niliwahi pia kupanda Saudia Airline, kipo kijichumba kidogo ambacho kimetengwa kwa ajili ya watu kuswali. Kwa hiyo ni mambo ya kheri ya namna kama hiyo, hasa kwa wale ambao wanaojua taratibu za Kiislamu huwa wanaweka vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wanaingia mmoja mmoja, wawili wawili, wanasali na wanatoka. Sasa ikiwa hakuna kitu kama hicho, basi unasali. Hasa ikiwa ule muda wa sala ukifika unakuwa haupo tena. Wa adami alqudrati ala alqiyam, na hasa ikiwa huna uwezo wa kusimama. Kulluha a'dharun tubihu dhalik, zote hizo ni nyudhuru ambazo zinazohalalisha jambo hilo, sawa eh? Hapa tuliposema kwamba mtu anaweza akasali katika hivi vyombo vya usafiri, hii inamaanisha kwamba pale wakati wa sala unapokuwa unahofiwa kutoka, Na hii ni kwamba ifahamike vizuri, wakati wa sala kwa msafiri huwa ni swala mbili zinahesabika kwamba wakati wake ni mmoja. Sawa? Adhuhuri na alasiri wakati wake mmoja, na maghribi na isha wakati wake ni mmoja. Usije ukasema kwamba sasa hivi nasafiri mathalan saa 5, saa 5 za asubuhi, nafika kule pengine saa 11 za jioni, ukasema kwamba uswali swala yako katika ndege kwa kukaa, hapo haitofaa kufanya hivyo. Madam kule unafika kabla ya magharibi na unafika muda wa alasiri bado upo, basi utaiakhirisha ile swala yako, utakuja kuswali kule ukifika, utaswali ya dhuhuri na alasiri. Sawa. Sasa kama mfano unaondoka huku saa 5 adhuhuri haijaingia, unafika kule magharibi, sawa, basi pale ndo utaswali ile swala ndani ya ndege kwa kukaa, au ndani ya kile chombo cha usafiri kwa kukaa. Tumeelewana vizuri eh? Na hivyo hivyo ni magharibi na isha, ndo hivyo hivyo. Alfajiri tu wakati wake ni mmoja. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo ni vyema tukalifahamu vizuri hilo, tusije tukahalalisha kufanya mambo ambayo kumbe si halali kuyafanya. Tayib. Hadithi hii ina mafunzo bado yanaendelea, na muda wetu tayari umeshakaribia kumalizika. Kwa hiyo kwa leo tufikie hapa. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.